Wenzao wanaofuatia.
Ndio.
Lakini swala la uzazi wa mpango ni kati ya baba na mama.
Ndio.
Hatuwezi kuamua, mimi kama mwanamke siwezi kuamua peke yangu kuhusiana na swala la uzazi wa mpango, na ndio maana umeona hata maoni ni mengi, kwa sababu hili swala linahusisha pande mbili zote.
Wengine ni wabishi lakini ndio.
Halihitaji kufanya maamuzi ya haraka wala halihitaji kuchukua maamuzi ya hasira, kwa sababu huyu anayekuja duniani tunamfanyaje? Anaweza akakuta kuna wenzake nao wamefatana hapo, wako sita, inakuwaje? We Salma, hujawahi kuona hivyo? Haka kako kana mwaka mmoja, kengine miaka 2, kengine miaka 3, kengine miaka 4, alafu anakuambia kwamba nimezaa hivyo upesi upesi kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya.
Maua sita.
Sita wote umezaa na wamepishana mwaka mmoja mmoja tu au miezi 6. Hii ni haki?
Unajua wakati mwingine hata watoto wanawanyanyasa pia, unajua eh?
Aha. Ndio, sana sana sana.
Wanawanyanyasa, wanakosa uhuru. Hivi unaweza ukawapatia mapenzi kweli hapo?
Ndio, hakuna mapenzi. No, yanatoka wapi wakati tayari wewe ni mjamzito tena mimba kubwa?
Na akisogea huyu mwenye mwaka mmoja unamfokea, unampiga.
Mtoto anyonyi. Ndio. Subiri, mimi nimejichokea zangu. Si unajuaga zile.
Mm.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo jukumu la kupanga uzazi ni kwa baba na mama pia.
Wakati mwingine Maua huwa wanatulaghai.
Kwamba kuwa
Njemba zinatulaghai. Unapanga pango uzazi wa nini bwana? Umeelewa eh? Ukishafikia hatua yao sita, afu hapo wadogo wadogo hivi amenini, anapita hivi.
Ndio hivyo, wewe utaendelea kulea sita wako.
Anakimbia. Kwa wakati mwingine
Na kuna mwingine hakukimbii ila anakupiga matukio. Hakukimbii ila matukio humo ndani utayashuhudia, Salma.
sasa tufanyaje?
Mkae chini mzungumze
Wa kuzungumza naye hataki.
jinsi ya kupanga uzazi na kulea watoto wenu.
Anasema haya ni mambo ya kike. Anasema haya ni mambo ya kike.
Haya sio mambo ya kike, na ndio maana sasa hivi mahospitali tunaambiwa mlete na baba.
Mimi mwanamke nahitaji kujiongeza.
Umeona?
Oho! Hivi Maua.
Mahospitali mengi, sikiza, mahospitali mengi yanakwambia mlete na baba ili
Hapa hapa Bongo unambeba unaenda naye.
ya nenda naye, kwa sababu kama mama mjamzito anapokuwa
Wachache sana.